Jumanne Mtambalike ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Sahara Ventures. Hii kampuni ya Sahara Venture inajihusisha na masuala ya ubunifu, teknolojia, lakini vile vile ujasiriamali. Kikubwa ambacho tunafanya, tuna platform au event ambayo inasaidia vijana wajasiriamali wenye idea zao kuweza kukutana na investor, lakini watu pia wanaweza kufanya nao kazi. Lakini vile vile tunashughulikia kusimamia miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo inajihusisha na ubunifu, ujasiriamali na teknolojia. Lakini vile vile tunasaidia makampuni ambayo yanakuwa yaweze kukua zaidi kwa kukutanisha na watu sahihi. Leo asubuhi tulikuwa na kitu ambacho naita media brief au kuwafahamisha watu wa vyombo vya habari kuhusiana na fursa na changamoto ambazo zipo kwenye hii sekta ya ubunifu Tanzania, na kwa namna gani wao kama vyombo vya habari wanaweza wakasaidia hii sehemu ikaweza kupata mchango mkubwa wa wadau, sana sana kwenye masuala ya funding, masuala ya support mbalimbali, lakini vile vile kwenye masuala ya kisera. Na kikubwa leo tumejifunza vitu vingi, wao wamejifunza vitu gani vinatokea kwenye hii sekta ya ubunifu, na sisi tumejifunza ni kwa namna gani wao kama waandishi wa habari kazi yao hasa ni nini na namna gani tunaweza tukashirikiana ili kuweza kufanikisha hilo lengo. Vile vile mwisho tukazungumza kuhusiana na ili tukio letu, event ambayo iko njiani tarehe 11 mpaka 13 Oktoba ya Sahara Sparks, namna gani watu wataweza kushiriki, lakini vile vile ukubwa wa tukio kwa sababu inahusisha karibia watu kutoka nchi zote za Afrika ambao watakuja Tanzania kwa ajili ya kushiriki.
Naitwa Rehema Sibabili, ni mwandishi wa habari za biashara natokea TV1. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru Sahara Venture kwa hii training ambayo wametupatia sisi waandishi wa habari. Ni kitu kizuri kwa maana ya kwamba wameweza kutukumbusha kwamba kuna areas ambazo sisi kama waandishi huwa tunaziacha katika kuandika. Ni kweli kabisa area kama ya upande wa ubunifu, teknolojia na masuala ya ujasiriamali ni vitu ambavyo hatuviandiki kwa saa kihivyo, lakini wao kutupa hii platform naona ni kitu kizuri, inatukumbusha na tujikumbushe kwamba sasa hivi tunaenda kwenye uchumi wa viwanda na hakuna kiwanda ambacho kinaendelea bila teknolojia. Kwa hiyo endapo kama sisi waandishi wa habari tuta play part ya kwamba tunaandika zaidi kuhusiana na bunifu mbalimbali ambazo zinafanywa na vijana wa Kitanzania, hiyo nadhani itakuwa ni chachu na ni fursa kwa vijana hawa wa Kitanzania kuweza kusikika na kuweza kupata pia wawekezaji wengi kutoka sehemu mbalimbali.